Mwizi anapokamatwa, wewe saidia kuja kutoa ushahidi. Ni kweli mimi nimemuona huyu akiiba ng'ombe, anatoa hela pungufu. Mtu ametoka na ng'ombe wake nyumbani kuja kuuza kwa ajili ya matumizi yake, hajaja hapa ili apewe pesa pungufu. Tuko pamoja? Wale tunaowajua wote ni lazima muwataje majina, acheni majina. Sawa? Hapa nitaacha namba yangu ya simu.
Ehe,
Nitaacha namba yangu ya simu.
naomba
Shirikiana na kamanda wenu, shirikiana na jeshi la polisi, tunamaliza huu wizi. Huko kwingine kote, si unaona Mbulu?
hakuna hata hautasikia.
Hakuna, kwa sababu wananchi wanashirikiana na jeshi la polisi. Sawa? Msibambike majina kwa ajili ya ugomvi, unagombana naye au umetofautiana naye. Sawa eh? Kama kuna tofauti, hapana, usilete hilo jina. Leta jina ambalo unajua kabisa kwamba huyu anahusika na wizi wa mifugo. Ukishaleta kwetu jina, sisi tutatunza siri. Sawa? Leta kwa jina, kwa mimi mwenyewe kamanda nitachukua hilo jina, najua tunafanyaje kazi na tutawakamata wote wanaohusika na watamalizika kwa kupelekwa mahakamani. Muwe tayari kushirikiana na jeshi la polisi kwa kwenda mahakamani kutoa ushahidi dhidi ya watuhumiwa ambao tunawakamata. Na ni haki vile vile ya watuhumiwa wanapokamatwa. Makosa ambayo yana dhamana wanapewa dhamana kwa mujibu wa sheria, na anapopewa dhamana haina maana kwamba ile kesi imeisha. Hapana, ni taratibu za makosa ya jinai, lazima mhusika apewe dhamana kwa makosa ambayo anastahili kupata dhamana.
Mnunuzi wa ng'ombe unapewa hela kesh, muuzaji anakupa hela kesh, baadaye unapunguza hela. Mimi nakupa 700,000, kwenye 700,000 nakuta 400,000, 300,000 hamna, imeshaliwa na wajanja. Wala hili inatakiwa tushirikiane raia pamoja na serikali. Matatizo kubwa kama raia wamekubali kutokomeza hii tatizo, inatakiwa tokomezwe kama mbulu au kama kondoo, iwe mfano kwa wengine, kwa sababu ni watu wanaofahamika, wanaojulikana kwa hao watu wengine. Watu waelekezwe, watu wakamatwe, wapelekwe wakajibu mashtaka yao.
Hatua ya kisheria kama mwananchi alivyolalamika. Si kwamba maaskari wale wanawaachia wale watu kwa kupenda, lakini yule mtu atashikiliwa ndani ya nini? Ya gari. Unakuta mlalamikaji saa hiyo ni mwananchi, hana uwezo wa kwenda wapi? Polisi. Pale ndipo kujisemea, pale ndipo panapoleta nini? Shida. Lakini si kwamba eti maaskari wangu wanaokuja mnadani hawafanyi kazi. Hilo nataka niwaambie kwamba wanafanya kazi, kwa sababu wanapopeleka mtu pale kwenye gari anashikiliwa. Lakini utata unakuja sasa kwenye upande wa sheria. Kwa mfano afande Mtei, kuna mtu alimweka hapa kituo cha Endasak, hakuna mlalamikaji alifika. Kwa utaratibu, mimi si mwanasheria sana, lakini kwa utaratibu aliachiwa yule bwana.